This is the package.
Hello everyone, mambo vipi? Karibu kwenye Lokoma Radio Online pamoja na television and don't forget to subscribe for our YouTube channel. Mimi naitwa Aloy Sazia, Aloy Sazia, unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu. And guess what?
Uh-huh.
What's up?
It's cool. How are you?
Mambo yanasemaje?
Mambo yako poa kabisa.
Kabisa, you look beautiful kama kawaida yako.
Kabisa. Thank you.
Naona watoto wa town wanasemaje?
Mambo yako fresh kabisa, and as you know kwamba watu wa Lokoma, Lokomanians na wengine ambao ni wageni hapa kwenye Lokoma TV and Lokoma Radio Online wapo tayari kabisa, wanasubiria exclusive interview na zile trending story kutoka kwetu sisi hapa.
Yeah. Yeah.
And of course sisi hatunaga jambo dogo, tumejipanga vizuri sana kwa ajili ya kukuletea zile exclusive interview na trending story zote unazozitaka.
Aha.
Cha kufanya usiache kutufuatilia katika Instagram account yetu as Lokoma TV, usiache pia kutufuatilia uko YouTube as Lokoma TV ili kuwa moja kati ya marafiki zetu. And guess what?
Yeah.
Today tupo na superstar tangu yupo mdogo. Hivi unajua Roy, kuna watu wanazaliwa wao ni masuperstar tu.
Must, yes.
Yaani mtu yupo mdogo, yupo kwenye teenager, anafika hadi kwenye ile miaka ya utu uzima, udada udada, umama, and of course wanataka hadi kuzeeka kwenye sanaa.
Anakuwa mkubwa. Aha. Yeah. Hiyo ni kitu poa lakini.
Kitu poa sana kwa sababu kinaendelea kuishi ndani yake, na of course kazi ambayo yuko nayo yeye haimbadilishi.
Aha.
Like akiwa msichana ataigiza kama msichana, akiwa mzee ataigiza kama mzee.
For real. Kama msichana. Lakini mama.
And of course pesa haipotei. And this is Sofia Jua Kali.
Sofia Jua Kali, welcome to the show.
Asante sana.
Hongera sana. You look beautiful.
Asante. Ah.
Umependeza sana.
Asante.
Mambo yanaendaje kazi?
Mambo ni poa, kazi ziko sawa. Yeah.
Kiukweli kabisa miongoni mwa waigizaji wachache hapa Tanzania ambao wamekuja kuteka hisia za watu kwenye soko la tamthilia ama filamu Tanzania, wewe ni miongoni mwao.
Asante sana.
Na kiukweli kabisa unavaa uhusika na unaipenda kazi yako.
Mm.
Sana.
Yaani katika watu ambao unaona kabisa kwamba anaipenda kazi yake, Sofia ni mmoja wao.
Of course.
Swali ambalo ni Sofia ambalo nitaanza nalo rasmi, kwa nini nimesema mtu ambaye anapenda kazi yake?
Mm. Mm. Mm.
Kuna watu ambao wanapoteza uhai wakiwa kazini, si ndio?
Yeah, sure.
Mm.
Kuna watu ambao wanahakikisha wengine mpaka wametoa viungo fulani fulani wakiwa kazini. Sofia ni mmoja wapo. Kutoa meno yake ya mbele kisa ni kazi yako si mchezo. Maanake you are in love na kazi ambayo unaifanya.
Sana. Yes, of course.
Ni kweli hayo tunayozungumza?
Ndio, ni kweli. Yeah, nilitoa meno kwa ajili ya kufanya character ambayo nimepewa iende sawa. Yeah.
Nice. Ilikuwaje? What's the story?
Director aliniambia unatakiwa ufanyiwe kitu kibaya na mtu ambao unacheza naye kama mke mwenzio. Kwa hiyo natamani akutoe hata, yani ingewezekana hata meno yale akutoe, lakini sijui tunafanyaje. Nikamwambia okay, basi anaweza hata kunipiga tu sehemu nyingine nikaeditiwa na nini hivyo. Lakini mimi mwenyewe nikaona nampenda sana Lamata, amenitoa mbali sana. Nikasema nimeshapoteza vitu vingi, nishapoteza mpaka bikra yangu, kwa nini sipoteze meno? Kwa hiyo basi hivyo nikatoa meno siku ya kushuti, anaelekeza tu nifanyie makeup na nini na nini hivyo. Kwenye sini tunashuti ndo anaona kwamba nimetoa meno.
Ooh.
Yeah, kwa hiyo ndio iko hivyo.
Okay. Very interesting.
Hilo ni jambo kubwa ya sana. Na ukisema kwamba unaipenda kazi yako, unaipenda sana. Kwa hiyo wewe hukufikiria hata mara mbili mbili, like tunaweza tukaedit, unajua kuna zile unaweza ukaedit ukaonyesha kwamba unatoa kitu gani kilikuinfluence useme kwamba no, I have, ni inabidi tu nifanye hivi, no way out.
Hapana, kwa sababu niliona ni kazi yangu ambayo naipenda, imenilea kutoka mdogo. Sasa hivi nishakuwa mtu mzima. So sio binti, yani sio, ni mtu mzima. Kwa hiyo nikaona tu ngoja nifanye kitu ambacho kinaweza kikamfurahisha director wangu au bosi wangu, yeah, ili ajue kwamba huyu anathamini kazi yake.
Okay.
Yeah.
Nice.
Kuna kipindi ulikuwa kimya sana kabla hatuja kuona, kabla Jua Kali. Tulikuwa tunamuona Neema, ya Neema wa 20% and then kimya, tukakuona kimya and then vup kwenye Jua Kali. Kulikuwa kuna changamoto gani au vitu gani ambavyo vilikufanya ukae kimya sana kipindi kile?
Nilikuwa katika ulezi, nilikuwa nalea watoto, nina watoto wawili. Kwa hiyo kipindi ambacho nilikaa kimya, Ni katika majukumu tu ya kuwa mama na nini hivyo. Baadaye watoto nimeona wako sawa, nimerudi kazini.
Okay.
Okay.
Okay. Sasa tunaanza rasmi. Original ya Sofia ni wapi? Unametokea wapi?
Imetokea kuna jua kali.
No.
Nini?
Umezaliwa mkoa gani?
Sasa ukisema Sofia unanichanganya. Wa Sofia ni Sofia jua kali.
Ni mtu mwingine.
Okay.
Yeah.
Mimi ni Muhaya.
Okay.
Ehe, ni Muhaya, mamangu ni Muhaya na babangu ni Muhaya pia.
Ah.
Ila sijai kwenda Bukoba, mimi ni Muhaya wa Dar.
Wa Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Yeah.
Kwa
Na sipendi kabila langu, sijui kwa nini.
why?
Ah.
Yaani mtu akiniuliza kabila sijui naonaje. Unajua Wahaya mara nyingi wanakuwa wanaonekana kama ni watu fulani hivi
Sifa sifa.
wanajisikia, sio wanafai. Kwa hiyo yani hiyo kitu inakuwa bana mimi mtu nikimwambia Mwata, nikimwambia kitu anajua ndo kabila lake hilo.
Ah, okay, sawa sawa.
Kwa hiyo
Na ulianzia hapa hapa shughuli zako Dar es Salaam.
hapa hapa.
Na kwa taarifa ambazo nimezipata, unaposema kwamba umezaliwa Uhayani kule kule Bukoba ama hapa hapa Dar es Salaam.
Hapana.
Ni kwamba Sofia yeye ni alilelewa na mama peke yake na sio baba. Sijui kama niko sahihi.
Yeah.
Mama ni mtu wa namna gani kwako wewe?
Mamangu ananipenda sana. Yaani mama yangu sijui hata naeleza vipi. Lakini mamangu ananipenda sana na ananisupport sana kwa kila kitu ambacho anaona kiko sawa na naweza kufanya. Yaani kile ambacho sio kwamba nitaharibikiwa, ananisupport sana.
Okay.
Na yani nampenda sana kwa sababu hata hivi nilivyo wakati mwingine maombi yake na nini, ya, nampenda sana mamangu.
Okay,
Okay.
Yeah.
wewe ni mtoto wangapi kwenye familia yenu?
Yeah.
Mtoto wa pili, wa kwanza ilikuwa bahati mbaya.
Okay. Kwa hiyo upo peke yako kwa sasa hivi.
Tuko wawili, yuko mdogo wangu pia wa mwisho.
Ah.
Na kwenye familia kuna mtu yoyote ambaye alikuwa ana passion na masuala ya uigizaji ama wewe ndio umejichipukia?
Ni mimi tu nimekuja kuikomboa familia.
Na hao wengine
Wengine hapana.
wanafanya shughuli gani?
Wengine wanafanya tu shughuli za kijamii tu za kawaida.
Okay. Nice one.
Okay, kitu gani ambacho unakikumbuka sana kuhusu mama yako kwenye harakati zake za kuwalea wewe na ndugu yako as a single mother ambao kilikuumiza sana ukasema mimi inabidi nipambane sana nimuokoe mama?
Viko vitu vingi, lakini mamangu amekuwa akijitoa kwenye vitu vingi sana. Yani amekuwa ni mtu ambaye anabeba sana vitu vyangu. Yani nikimaanisha fedhea, sijui nini na nini hivyo, amekuwa akivibeba yeye. Na kama unavyojua mtu ukilelewa na mzazi mmoja ni mtihani.
Okay.
Mimi ni mama, so kulea mtoto peke yako bila baba au bila mama, I say noma sana. Kwa hiyo mimi nampenda sana mamangu kwa sababu amehangaika na mimi sana. Ziko kumbukumbu nyingi sikuzisema, lakini ni mamangu ni mpambanaji sana. Yeah.
Ndo alikupa wewe kiu ya kuwa hivi ambavyo ulivyo, sio? Kwa maana ya kwamba mchakalikaji.
Yeah. Sana.
Okay.
Sana.
Wakati unazungumzia single mother, kwa tetesi nilizozisikia wewe ni mmoja kati ya wahanga wa single mother, ni kweli?
Hapana.
Unalea watoto wako wewe na mume?
Yes, ila mimi ndo ninakaa na watoto.
Aha.
Yaani mzazi mwenzangu ni mtu yeye anakaa peke yake, ana mishemishe zake na mimi na mishemishe zangu. So watoto tunawaangalia wote kwa pamoja. Nafanya kila kitu ambacho baba anastahili kufanya kwa mtoto wake.
Oh, ana hiyo responsibilities hizo.
Aha.
Na ulipata watoto baba mmoja ama ni baba tofauti tofauti?
Baba mmoja.
Baba mmoja. Ni nani huyo mwenzetu?
Yupo tu kaka mmoja hivi.
Nani?
Hasiwezi kumsema, unajua namheshimu sana mtu ambaye amenifanya nijue dunia
Mtu mama.
Okay.
sana. Yaani amenitoa kwenye wakati sehemu fulani, kunitoa katika ubinti, kunileta kwenye kuitwa mama. Ni kitu kikubwa sana. Hata kama kuna sisi tunakuwa tunasema wanaume, sijui wanaume ni mbwa, wanaume sijui nini.
Yeah.
Lakini jamani, mwanaume ambaye amekuzalisha wewe akakufanya uitwe mama, jamani tuwaheshimu sana.
Ndio.
Haijalishi anakukosea, haijalishi anakukwaza, haijalishi sijui anahudumia mtoto, lakini still amekufanya wewe kuwa mama. Yes, tuwaheshimu sana.
Kwani
Na mara nyingi wasichana wa namna hiyo wakitamka maneno haya waga ni nini kinawafika?
Matukio unakuta mtu kashapigwa matukio.
Of course hata mimi kuna wakati nasemaga huyu mbwa huyu, lakini kuna wakati jamani huyu sio mbwa huyu. Kusema ukweli anapambana, kusema ukweli hivyo. Lakini niseme tu kwa upande mwingine mimi naheshimu sana na niko proud sana na mzazi mwenzangu kwa sababu hajawahi kufanya nijihisi kwamba niko mwenyewe. Yaani kwamba Mungu Baba, kwa nini nimezaa mapema?
Okay.
Haijawahi kunifika hivyo kwamba akiwa nacho, akiwa hana, yuko na sisi.
So huyo mzazi mwenzako ni mpenzi wako bado au ni mzazi mwenzako tu title ambayo kwao mmeshaachana?
Ni elewa mzazi, elewa hapo kwenye mzazi mwenzangu. Mzazi mwenzangu.
Wapo naye.
Tunataka kujua mpo kwenye mahusiano?
Ni mzazi mwenzangu, yaani ni mzazi mwenzangu, tumeachana nafikiri ni mwaka wa 5.
Oh, okay.
Yes. Yeah.
Ah, okay. Naye ni pia yuko kwenye masuala ya filamu.
Hata kama kwenye crew.
Yes. Maanake unajua kuna kwa jinsi ambavyo mimi kuna baadhi ya maeneo ambayo nime experience, mkishakuwa mnafanya kazi kwenye eneo moja ama ofisi moja, wengi waga wana fall in love na watu ambao wanafanya nao kazi, na huwa inatokea hivi, aidha mmoja awepo mwingine aondoke, au kama wako ni so vijana huwa wanabaki wako strong mule mule. Umenielewa vizuri? Mara nyingi waga iko hivyo kwamba mnafanya kazi humo humo ndani mnapendana, wengine mpaka wanazaa wakiwa humo humo ndani ya ofisi moja. Yes.
Mimi nimekutana na mzazi mwenzangu huko mbali na mambo haya ya sanaa.
Okay.
Huko hata kama yeye labda huenda akawa anajihusisha na hivyo vitu, lakini tumekutana huko, havihusiani kabisa na mambo kwamba si mambo ya kazi, hapana.
Yeah.
Tumekutana huko kwa mishemishe zetu wenyewe.
Oh, that's nice.
Okay, seems like Sophia upo very proud na baba mtoto wako, na hii inatokeaga mara chache sana kwa mabinti wengine.
Yeah.
Yaani unakuta mwingine anasema nimezaa naye kaniachia tu mtoto nini na nini, mtu unahangaika, upo single mother ko. It's very good na ni vizuri sana kusikia kutoka kwako kwamba uko proud na mtoto wako na baba mtoto wako.
Yeah.
So far mpaka sasa hivi Jua Kali imekupa matunda gani sana mpaka sasa hivi?
Mengi tu. Mengi si kuelezea, lakini ni mengi sana. Ipo siku nitakuja kuelezea kwamba jamani, Jua Kali imefanya hivi, imenipa hiki, imenipa hiki, ila kwa sasa hivi ni mengi sana yamenipa.
Okay, na watu wote tunajua kwamba kuna ule mtindo wa watu uliotoka nao mbali kurudisha fadhila au kuwasogelea, kutaka kujua kuhusu wao kwa sababu tu umetoka nao mbali. Ni sawasawa ninavyosema wewe jinsi Lamata anavyokushika sasa hivi, ni rahisi sana baadaye kumkumbuka Lamata hata kama atakuwa kwenye nini. Wewe unamkumbuka 20%?
Tunaongea. Tunaongea, lakini nisiwe mwongo, na kama miezi miwili hivi sijaongea naye, lakini mara mwisho alinitumia nyimbo yake mpya, link. Tunaongea, nampigia, saa nyingine ananiambia niko wapi, Kimanzichana, saa nyingine ananiambia niko huko, hivyo. Tunaongea kwenye simu, ila kuonana ni muda mrefu, ile ya kwenye simu tunaongea.
Na
Kuonana, kuna wakati aliniambia naomba tuonane mwanangu, mambo yakawa ni mengi, si unajua tena mjini hapa, kwa hiyo nikashindwa kuonana naye, lakini tunaongea kwenye simu.
Kwa maana ya 20% alifanyaje? Kuna mtu anataka kujua.
Okay, 20% alifanya naye movie ambayo imemtambulisha yeye kama Neema.
Aha. Oh.
Alifanya naye movie ambayo ilishika sana hisia za watu, ikamfanya yeye ndo tujue kwamba Neema ana kipaji kikubwa sana.
Ana kipaji. Yes.
Okay, tukiachana na kuwasiliana, kumsaidia hata ki physical things, kwa sababu tetesi zinazoongeleka sasa hivi, 20% yupo kwenye hali mbaya kiuchumi na kimaisha. Jitihada hizo unazifanya pia?
Hizo ni tetesi, umezisikia?
Ehe, yani inasemekana kwamba yuko kwenye hali mbaya ya kiuchumi and stuff. Wewe sasa kama peji za udaku.
Nani amesema? Hizo ni peji. Basi ni peji, yeye mwenyewe hajasema.
Tuhakikishie sasa wewe hapo kwa sababu
Hajawahi kuniambia, mimi namuona iko sawa.
Okay.
Sababu miezi miwili sio mingi, unajua huu mwaka umeenda haraka sana.
okay, tuhakikishie kwa sababu wewe unawasiliana naye.
Kwa hiyo
Yuko kwenye hali gani? Kuna mashabiki zake maybe wanataka kusikia.
Sasa kwa hii mimi kwa kipindi ambacho nilikuwa sana hii miezi hii kuanzia mwezi wa pili tumeongea, mimi naona yuko sawa.
Kabisa.
Yuko sawa. Sasa sijui hizo tetesi ambazo watu wanasema kwamba hayuko sawa, hayuko sawa. Na hii miezi miwili huenda mtu limemkuta jambo, sijui nikasema kwamba yuko sawa, kumbe kuna jambo limemkuta.
Kumbe ya
Lakini kwa mimi mara mwisho naongea naye alikuwa yuko sawa, na mpaka akanitumia.
Miezi miwili nyuma.
Na mpaka akanitumia link ya nyimbo yake, mwanangu hivyo hivyo. Basi.
Hivyo.
Okay.
Okay. Sofia, hili ni swali la kizushi kidogo. Kwa sababu wewe uko hapa na wewe ndo mtu wa jua kali, leo utatuambia. Hapa katikati kuna mhusika alibadilishwa. Namzungumzia anaitwa Maria.
Mhm.
Maria
Kutoka kwenye Mimi Mars kuja kwa Elizabeth Michael.
yes, kutoka kwa Maria kuja kwa Elizabeth Michael ambaye ndo akashika nafasi ya Mimi Mars.
Mhm. Mimi Mars. Mhm.
Comment kidogo zikawa ziko negativity zikawa nyingi sana kichwani mwa watu kwamba bwana fiti na kadhalika.
Mhm. Mhm.
Kwa mtazamo wako wewe ndo nyinyi ndo mnacheza ile pale, unaonaje? Na jinsi comment za watu kwamba hafiti, comment zilikuwa pale kwamba Maria
Kuonaje nini? Kuona nini?
Mhm.
nani wenzetu amekuwa mcharuko sana.
Ila nikwambie kitu. Mimi sidhani kama kuna mtu anaweza kumweka mtu kwenye kazi yake ambaye anamuona hafiti. Yaani sasa mimi nije na kampuni yangu nataka uwe mtangazaji, alafu nikakuweka wewe mtangazaji ambao wewe hufai. Kwa hiyo mimi nimeona wewe unafaa kuwa mtangazaji na ndio maana nimekuweka.
Mhm.
Okay.
Sasa na mambo mengine sitaki kuyaongelea sana, ila na mimi ipo siku Lamata atayaongelea yeye mwenyewe kwa sababu yeye ndio mwenye hiyo kazi.
Okay.
Mhm.
Ehe, kwa hiyo nafikiri yeye kama director atakuja kuliongelea wakati ukifika. Kwa mimi kwangu naona ni sawa kila kitu. Yeah.
Okay, sawa sawa kabisa. Tutakwenda kwenye eneo la ubora kwako wewe unavyoangalia sasa, kwa sababu tuko kwenye ushindani. Kuna na ushindani huu kutokana na platform ambao mnarusha matangazo yenu, I mean mnarusha kazi zenu, inaonekana Afrika Mashariki yote, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na maeneo mengine ya Afrika.
Vipindi. Mhm. Mhm.
Tathmini yako, unaona tuko wapi sasa hivi?
Sasa hivi tuko mbali sana kusema ukweli, kwa sababu miaka ya nyuma ilikuwa mtihani sana, lakini sasa hivi kuna njia nyingi sana za kupeleka kazi kuonekana. So zamani tulikuwa tunaangalia kwenye CD, unakumbuka CD?
Mm.
Kwa hiyo mimi naona kwanza sasa hivi sanaa ya Tanzania imekuwa sana tofauti na mwanzo. Mwanzo kwanza sanaa yetu ilikuwa watu wanaangalia wadada
Mashape.
Mhm.
wenye
Sura.
Sura nzuri.
amna sanaa, lakini sanaa hakuna.
Mhm.
Lakini sasa hivi mtu anaangalia sanaa, angalia kama una sura si mbaya, angalia kama una nini, anaangalia ili kazi iende, kwa sababu watu sasa hivi wamekuwa wanafuatilia sana sanaa yetu ya Bongo. Kwa hiyo lazima kitu wanachokifanya wanakuwa makini, na yani hata sanaa sasa hivi pia inalipa tofauti na zamani.
Oh.
Yaani zamani mimi nakumbuka nimefanya ile movie ya 20%, yani nakuwa msanii mkubwa, yani nakuwa tu najulikana hivyo na nini, lakini
Mhm.
Mzigo huo.
ukija kuambiwa ile movie imeuza mpaka leo, yani unajua kuna kitu uko unakaa mpaka unasema hivi, unajua ile movie bado inauzwa mpaka leo, unasema maana unasema mpaka leo, afu kiasi ile hela ambayo umelipwa, unasema Mungu baba, unataka umpigie yule producer umwambie kwani baba wewe hata kufikiria hata kidogo, niongeze hata kidogo. Lakini mwisho siku sanaa sasa hivi imekuwa sana, imekuwa kwa ukubwa mno
Okay.
Mhm.
mno.
Sasa hivi hakuna mazungumzo ya kimdomo, kuna mikataba, si ndio? Zamani ilikuwa ni mazungumzo ya kimdomo.
Zamani bwana, mimi nina sini zangu 10 na 200,000.
Mhm.
Zamani sasa hiyo tunasemea zamani, sio sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo sasa na zamani hiyo, zamani ulikuwa zamani unajua watu walikuwa wanaangalia kutoka.
Mhm.
Mimi kujulikana, mimi nataka kujulikana, kwa hiyo 200,000 fresh tu, kwani ningeiokota na kwa staff napata na hela fresh.
Kujulikana, mtu apate jina. Mhm. Mm.
Lakini sasa hivi kuna mikataba. Yani ni kazi kama kazi nyingine.
Sure.
Okay.
Yes.
So wewe ni msanii kutoka Lamata Village Entertainment. Je, pale mtu akitaka kushirikisha kwenye kazi yake nyingine, anaenda kuongea na Lamata au anaongea na wewe? Yaani upo kama msanii ambaye upo under label ya, au wewe ndo una mazungumzo?
Unampigia tu Lamata.
Kwa hiyo umesainiwa na Lamata.
Kwamba namtaka Sophie, tunaongea naye, tunafanya kazi.
Mhm.
Lakini sio mambo ya tamthilia, hizo ni filamu.
Iwe tamthilia, iwe film, chochote. Yeah.
Okay, sawa sawa. Kana Lamata amegusa sana maisha yako. Funguka.
Hapana, amegusa kwa namna moja ama nyingine, kwa maana hata hivi nilivyo, ukiacha Mungu wangu na mama yangu, basi nafikiri yeye ndo anafuata.
Mhm.
Na watoto wangu pia. Kwa hiyo ni mtu ambaye unaweza unasema kwamba kuna wakati pesa haina umuhimu, yani haina thamani. Sijui unaelewa? Sababu unatamani hata umpe mtu kitu lakini huwezi kumpa. Sababu unaweza hata nikimpa shilingi ngapi kwa ajili ya ile yani shukrani kwa kile unachonifanyia, ni pesa ngapi unaweza utampa nini? Yani hazina thamani kama upendo, kama kumpa tu upendo kwamba yeah.
Kama kwa wema na upendo ambao umekuonyesha. Okay.
Unaweza kufanya hivi kidogo tukaona meno.
Hapana. Sidhani kama mtakuwa mna hela kunilipa. Kama mna hela kunilipa hapa naweza kufanya.
Okay, ushaikuwa na mahusiano ya kimapenzi na msanii wa Bongo Movie, Bongo Flava?
Bongo Movie?
Bongo Movie, Bongo Flava, Tanzania, yani msanii, mahusiano ya kimapenzi na msanii.
Bongo Movie?
Kokote, msanii yoyote ambaye amewahi kuwa na mahusiano naye.
Msanii.
Hilo cheko lina maana kubwa sana.
Kuna kitu hapo.
Kuna kitu.
Bongo Movie hapana, kwa sababu Bongo Movie hamna mwanaume pale. Ila
Ukiwa unasema hamna mwanaume, what do you mean?
Okay, wait, wait, wait. Hakuna mwana? Bongo Movie?
yaani hakuna mwanaume ambaye ananivutia, ndio namaanisha.
Okay.
Yeah. Bongo Flava. Bongo Flava, kuna hip hop alafu na Bongo Flava.
Kuna hip hop na Bongo Flava.
Kote kote, yani msanii.
Unapenda miondoko ipi?
Tuambie huyo ex shemeji.
Tuachane na hizo habari.
Tuambie ukweli.
No, but tuambie ukweli.
Uzuri wa ex siku hizi sio ugomvi. Kuwa ex wa mtu sio ugomvi, na ndio maana Rayvanny ametoa nyimbo nzuri ya hongera kwa mdediketia Paula.
Mnazungumza tu. Paula.
Kwa hiyo kuwa ex sio ugomvi, ni kusema tu na vishapita.
Basi tuseme sijawahi.
Kwa nini tuseme?
Watu maarufu. Watu maarufu hujawahi. Anakuwa anatazama hapa. Comment za kuja chini.
Amesema basi tuseme. Kwa nini basi tuseme? Wewe tuambie ukweli.
Bana, tuseme tu kwamba hakuna.
Okay. All right. So far Jua Kali unaionaje kwa sasa hivi?
Jua Kali ni tamthilia kubwa sana sana sana. Nafikiri sidhani kama kwa Tanzania sasa hivi kama kuna tamthilia nyingine ambayo inapendwa kama Jua Kali. Sidhani. Ni tamthilia kubwa sana na nafikiri kila mmoja aliyomo mule kwenye ile kazi anajivunia kuwepo pale. Yes.
Sawa sawa. All right. Nafikiri muda wetu umeisha, si ndio?
Yeah, muda wetu umeisha.
Sophia, thank you so much for your time. Na nimefurahi sana umefika mahali hapa. Labda una lolote ambao unataka kuambia mashabiki zako? Hivi mbali na uigizaji unafanya shughuli gani nyingine?
Hizo shughuli zangu ziache. Tuendelee hapo.
No, huwezi jua, labda una saluni.
Hapana, tuachane na hizo shughuli.
Au shughuli za siri sana kwa
Mwenzangu, hizo shughuli nyingine ziache.
za siri.
Tuongelee hapa kwenye mambo ya sanaa.
Kwenye uigizaji.
Huku kwingine kuache. Okay, kitu ambacho nataka kuambia mashabiki zangu, nawapenda sana. Yaani nawapenda kinoma noma, na nashukuru sana kwa kunisupport. Asante kwa support zenu, asante kwa upendo wenu. Msinichoke, mambo ni mengi yanayokuja. Msiache kufuatilia page yangu ya Instagram Sof Jua Kali. Yajayo yanafurahisha. Asanteni sana, nawapenda sana.
Unaonekana ukipenda unapenda sana.
Mimi So mimi napiga.
Yaani unapiga mpenzi?
Napiga wanaume.
We.
Mimi napiga.
Kwa nini? Wakikufanyia?
Napiga, mimi si kuzinguliwa. Kwa hiyo ukinizingua na kuzingua.
Ushakupiga mwanaume? Ni huyu baba watoto wako?
Hapana.
Tuambie ukweli, ukute hiyo ndo sababu umekuwa single mother tena, umekuwa
Mtu mwingine?
Kwa nini?
jina je kumpiga.
Hapana. Kuna wanaume wengine wanazingua. Kwa hiyo ukinizingua wala si
Wewe unaweza kukunjana na mwanaume kabisa hii.
wewe unanionaje?
Ngumi. So.
Hivi Yusufu Mlela ni mshikaji wako?
Sana. Ni dadi wangu, sio mshikaji, ni dadi.
Una Daddy.
Dadi.
Okay.
Yeah.
Daddy inakuwaga na maana kubwa sana kwa sisi watoto wa kike.
Ni dadi wangu.
Daddy,
Yaani kwa sisi watoto wa kike
Nampenda sana, nampenda sana.
sugar daddy.
Yusufu Mlela.
Nampenda sana. Dadi.
Ame
Yeah, mimi namuita dadi, anaita toto.
we.
Yeah.
Thank you so much, Sophia. Hii hapa ilikuwa the package ya hapa Lokoma TV and Lokoma Radio Online. Ulikuwa na mimi hapa mi Steady Patrick, unaweza ukaniita Nana, pamoja na Alois Sazia.
Yeah. For real.
Sisi tumefurahi sana kuwa na wewe, tumefurahi sana kuwa na Sophia wa Jua Kali. Till next time, bye bye.
All right. Have a nice day.
The package.